Mheshimiwa Rais, naomba tuendelee kusimama kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, naomba uendelee kusimama kwa ajili ya kiapo. Viongozi wengine naomba tukae.
Kiapo cha mkuu wa mkoa Fatma Abubakar Mwassa.
Mimi Fatma Abubakar Mwassa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Fatma Abubakar Mwassa naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Fatma Abubakar Mwassa naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Halima Omari Dendego.
Mimi Halima Omari Dendego naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Halima Omari Dendego naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Halima Omari Dendego naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Albert John Chalamila.
Mimi Albert John Chalamila naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Albert John Chalamila naapa kwamba nitaitumikia kwa uadilifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Albert John Chalamila naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Suleiman Mungia Mzee.
Mimi Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Suleiman Mungia Mzee naapa kwamba naomba nianze upya. Mimi Suleiman Mungia Mzee naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Suleiman Mungia Mzee naapa kwamba nitatumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Suleiman Mungia Mzee naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kuitimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Nurdin Hassan Babu.
Mimi Nurdin Hassan Babu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Nurdin Hassan Babu naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Nurdin Hassan Babu naapa kwamba katika kazi yangu ya ukuu wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wangu, katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ahmed Abbas Ahmed.
Mimi Ahmed Abbas Ahmed naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ahmed Abbas Ahmed naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ahmed Abbas Ahmed naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Laban Elias Thomas.
Mimi Laban Elias Thomas naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wote, kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Laban Elias Thomas naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Laban Elias Thomas naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wangu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Yahya Ismail Nawanda.
Mimi Yahya Ismail Nawanda naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Yahya Ismail Nawanda naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Yahya Ismail Nawanda naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Peter Joseph Serukamba.
Mimi Peter Joseph Serukamba naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Peter Joseph Serukamba naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika nafasi ya ukuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Peter Joseph Serukamba naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo katibu tawala wa mkoa Leonard Robert Masanja.
Mimi Leonard Robert Masanja naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Leonard Robert Masanja naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Leonard Robert Masanja naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Godius Walter Kahyarara.
Mimi Godius Walter Kahyarara naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Godias Walter Kahyarara ninaapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Godias Walter Kahyarara naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hiyo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Caesar Donald Tumbo.
Mimi Caesar Donald Tumbo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Caesar Donald Tumbo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Caesar Donald Tumbo naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Toba Alnason Nguvila.
Mimi Toba Alnason Nguvila naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Toba Alnason Nguvila naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika ngazi ya katibu tawala wa mkoa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Toba Alnason Nguvila naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Balandya Mayuganya Elikana.
Mimi Balandya Mayuganya Elikana naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Balandya Mayuganya Elikana naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Balandya Mayuganya Elikana naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
John Robert Mboya.
Mimi John Robert Mboya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Robert Mboya naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Robert Mboya naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Musa Ali Musa.
Mimi Musa Ali Musa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Musa Ali Musa naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Musa Ali Musa naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, Waheshimiwa wakuu wa mikoa pamoja na makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM wakiongozwa na Katibu Mkuu ndugu Daniel Chongolo, Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, Waheshimiwa wakuu wa wilaya za mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa taasisi mbalimbali mliopo, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kiapo kwa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa waliotoa hivi karibuni, kwa heshima na taadhima, sasa naomba niruhusu niweze kumkaribisha Jaji Sivangilwa Mwangesi ili aweze kuongoza kiapo cha maadili kwa viongozi hawa walioapa hivi punde, ikiwa pia ni pamoja na viongozi wa taasisi 9 uliowateua katika siku za hivi karibuni. Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, tafadhali karibu ili uweze kuongoza kiapo hicho.
Ya, wale wote ambao tunatoa ahadi naomba tusimame. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Albert John Chalamila ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo za kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, taifa, kanda, jinsia au hali ya mtu, na kuzingatia kulinda heshima ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Nakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti haya ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti haya.
Asanteni, naomba mkae na kuweka sahihi.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi mliopo, Mheshimiwa Rais, awali nikitambulisha nilitaja kwamba kutakuwa na wakuu wa taasisi 9 ambao nao wameungana na viongozi walio hapa hivi karibuni katika kiapo hichi cha maadili. Napenda kuwatambua viongozi hao kuwa ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa, yani NHC, ndugu Nehemia Kyando Mchechu, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania, yani TTCL, ndugu Peter Rudolph Ulanga, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mkondo wa Juu wa Petroli, yani PURA, Mhandisi Charles Jimmy Sangweni, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji, yani EWURA, Mhandisi Modestus Martin Lumato, mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti na Ununuzi wa Umma, yani PPRA, ndugu Eliakim Chacha Maswi. Wengine ni ndugu Sauda Kasim Msemo, yeye ni naibu gavana wa Benki Kuu. Vile vile ndugu Macris Daniel Mbondo, yeye ni postmaster mkuu wa Shirika la Posta Tanzania, yani TPC. Ndugu Plasduce Mkeli Mbossa, yeye ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yani TPA, Na ndugu Habibu Juma Saidi Suluo, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini, yani LATRA. Mheshimiwa Rais, wakati viongozi hao wakiwa wamemaliza kuweka sahihi katika viapo vya maadili kwa viongozi, kwa heshima na taadhima, naomba sasa uniruhusu niweze kumkaribisha Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, ili aweze kutoa neno la utangulizi. Mheshimiwa Waziri, tafadhali karibu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Mahakama Tanzania, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa David Silinde, Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya elimu, Mheshimiwa Dr. Festo Dugange, Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya afya, Waheshimiwa wakuu wa mikoa, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo pamoja na viongozi wetu wa chama mliopo hapa, waheshimiwa makatibu tawala wa mikoa, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, natambua uwepo wa kila mmoja wetu mahali hapa. Itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kusema maneno mawili matatu, lakini vile vile nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa mahali hapa, lakini vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema na rehema ambazo anakujalia wewe rais wetu pamoja na taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, hata wakuu wa taasisi ambao mmemaliza kuapa. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pia nitumie nafasi hii kwa niaba ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa ambao imekupendeza tuendelee kukusaidia katika majukumu ambayo umetukabidhi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa sababu wakati unafanya maamuzi ambayo umeamua katika kutupanga Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa maana ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, ungeweza kuamua vyovyote vile. Kwa hiyo pia ni kushukuru mimi mwenyewe Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini kusimamia viongozi walioko mbele yako chini ya tawala za mikoa na serikali za mitaa. Mheshimiwa Rais, majukumu ambayo umenikabidhi nikusaidie, ninasaidiwa vyema na Waheshimiwa manaibu mawaziri David Silinde na Dr. Festo Dugange, Katibu Mkuu Profesa Shemdoe, manaibu makatibu wakuu watatu Charles Msonde, Dr. Grace Magembe pamoja na Ramadhani Kailima. Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie yamekuwa ni maelekezo yako ya mara kwa mara kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI ni ofisi ya wananchi. Mheshimiwa Rais, umetuelekeza Ofisi ya Rais TAMISEMI tunachukua takriban 70% ya utumishi wa umma. Utumishi huu, hii workforce ambayo iko chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, kila mmoja wetu akitimiza wajibu wake, ina maana katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu utumishi wa umma takriban 70% iko chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, ina maana kila mmoja wetu akitimiza wajibu wake tutakuwa tumetekeleza ilani kwa zaidi ya 70%. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie, umeona namna ambavyo tulikuwa tunaenda katika kusaidia kwenye tawala za mikoa na serikali za mitaa, kwa namna ambavyo umetupanga. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie tunaenda kujipanga vyema ili maelekezo haya ambayo umekuwa ukitupatia Ofisi ya Rais TAMISEMI kubadilika kuwa ni wizara ambayo inawahudumia wananchi, kuwa ni wizara ambayo inatatua changamoto na kero za wananchi kwa wakati.
Mimi, Mheshimiwa manaibu mawaziri, timu nzima ya wizara tunaenda kujipanga na safu ya wakuu wa mikoa kuhakikisha maelekezo yako tunayatekeleza kwa viwango vikubwa. Mheshimiwa Rais, katika malengo makubwa ambayo Ofisi ya Rais TAMISEMI ulituelekeza, lipo jukumu kubwa la ukusanyaji wa mapato. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais, kesho kutwa nasoma taarifa ya mapato kwa mwaka ambao tumeumaliza wa 2021/22. Kwenye malengo ambayo tulijiwekea chini ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, tumeweza kukusanya mapato kwa 103%. Lakini pia Mheshimiwa Rais, ni maelekezo yako kwa kutambua kwamba tawala za mikoa na serikali za mitaa bado zipo fursa kubwa ya kuweza kuongeza malengo haya. Unatambua Mheshimiwa Rais na umenielekeza tuhakikishe tunadhibiti mianya yote ya upotevu wa mapato. Mheshimiwa Rais, timu hii ambayo iko mbele yako, mara baada ya kuwapa leo, tumejipanga kesho tuna vikao siku nzima kujipanga vyema. Tumekuelewa Mheshimiwa Rais, tunataka tuhakikishe dhamira yako ya kuwahudumia Watanzania kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI. Sisi Mheshimiwa Rais tuko tayari kufia site kuliko kuangusha. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kwa kutambua majukumu makubwa ambayo tawala za mikoa na serikali za mitaa kwenye bajeti ambayo imepitishwa ya 22/23, tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa maana ya ofisi za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya umeongezea bajeti za usimamizi. Kwa hiyo Waheshimiwa wakuu wa mikoa, kile kilio cha kwamba kwenye ofisi yako uwe mkuu wa mkoa uwe mkuu wa wilaya huna hela ya mafuta kwenda kusimamia miradi, hicho kisingizio hakipo. Mheshimiwa Rais, kwenye bajeti hii umeongeza bajeti ofisi za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ili tuweze kuwa na usimamizi mzuri na tuweze kuhakikisha maelekezo yako ya kuwahudumia Watanzania tunaweza kuyatekeleza kikamilifu. Kwa ni kushukuru kwa niaba ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa kuongeza bajeti ambayo haijawahi kutokea kwenye miaka hiyo ya nyuma. Mheshimiwa Rais, umefanya jambo hili kwa kutambua na sisi ni mashuhuda wa Tanzania. Miradi na fedha ambazo zinaenda kwenye tawala za mikoa na serikali za mitaa ni nyingi sana. Zinahitaji kasi hii ya mapesa ambayo Mheshimiwa Rais unatuwezesha kwenye kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, inatakiwa iendane na usimamizi na udhibiti wa matumizi mabaya ya fedha hizi. Mheshimiwa Rais, mimi na timu hii tukuhakikishie tutaendelea kupokea maelekezo yako ambayo unatupatia mara kwa mara, lakini tukuhakikishie Mheshimiwa Rais, hii ndiyo timu yako ya ushindi, umetuamini, hatutakuangusha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kuwakumbusha waheshimiwa wakuu wa mikoa, moja ya majukumu ambayo tulionayo ambayo ni time sensitive ni swala la sensa ambayo itafanyika Agosti 23. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunatakiwa tujipange vyema, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais, kesho tuna kikao siku nzima, tukuhakikishie tutaendelea kujipanga vyema ili malengo ya sensa ya kusaidia utendaji wa serikali kwa kutambuana tuko wangapi, ili huduma za jamii, maji, afya, elimu, barabara, kwa kutambua idadi ya Watanzania tuko wangapi, tutaweza kupeleka huduma vizuri kwenye mitaa na vijiji vyetu. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa, moja ya majukumu ambayo ni very time sensitive ni kuendelea kujipanga vyema ili zoezi la sensa liweze kuwa na mafanikio kama tulivyoelekezwa. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, nikushukuru tena kwa kunipa nafasi ya kusema machache. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa salamu hizo. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, ili naye aweze kuzungumza na hadhira hii. Mheshimiwa Jaji Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri TAMISEMI, Katibu Mkuu Kiongozi, pamoja na viongozi wote ambao umehudhuria leo. Kwanza ningependa na mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata nafasi hii ya kukaribishwa na wewe Mheshimiwa Rais kuweza kufika hapa kuwa mmoja wa mashahidi ambao wanashuhudia kuapishwa kwa viongozi ambao mimi kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa tunafanya kazi kwa karibu sana kwa kutambua kwamba nyinyi ndio wenye viti wa kamati za maadili za mikoa na vile vile wakuu wa wilaya ni wenye viti wa kamati za maadili za mahakimu katika ngazi za wilaya. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Waziri alivyosema kwamba Mheshimiwa Rais ametoa bajeti ya kutosha, kwa hiyo shughuli za kamati za maadili zitaendelea kama kawaida na mtasaidia mahakama katika kuangalia eneo la maadili ambalo ni eneo ambalo ni muhimu sana. Niseme hayo tu machache Mheshimiwa Rais, na kukushukuru tena kwa kunikaribisha kuhudhuria kikao hiki.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, kwa salamu hizo. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili naye aweze kuzungumza na hadhira hii. Mheshimiwa Spika, tafadhali.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Katibu Kiongozi, na viongozi wote mlioko hapa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru pia kwa fursa hii ya kuzungumza na umma huu ulioko mbele yako. Nami nianze kwa kuwapongeza sana wale ambao mmeaminiwa na Mheshimiwa Rais katika nafasi mbalimbali ambazo leo mmeapa hapa mbele yake na mmeapa mbele za Mungu, lakini mbele zake yeye kama kiongozi ambaye amewaamini kwa dhamana mbalimbali. Mheshimiwa Rais, mimi ninalo moja tu. Waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao mmeapa, lakini na ambao mko hapa mmekuja kushuhudia wenzenu wakiapa, Bunge litaendelea kuwapa ushirikiano kama siku zote ambavyo limekuwa likiwapa ushirikiano, lakini jambo ambalo tunalitarajia zaidi kutoka kwenu limeshasemwa sana, lakini na mimi nilisisitize, sisi kama bunge tunategemea sana matokeo ya sensa ya tarehe 23 mwezi wa 8 2022 ili tuweze kuishauri vizuri serikali kwenye mipango yake ya kuwaletea maendeleo wananchi, lakini ili pia tuweze kuisimamia serikali katika hiyo mipango yake ambayo imejipanga kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi. Jambo hilo litakuwa ni gumu sana ikiwa hatutapata takwimu zilizo sahihi. Na kwenye hili, waheshimiwa wakuu wa mikoa, kama waziri alivyosema hapa kwamba mtajipanga vizuri, sisi kama bunge tunawatarajia kwamba mwisho wa zoezi la sensa mtatusaidia kupata takwimu zilizo sahihi ili tuweze kuishauri serikali namna ya kupanga vizuri maendeleo yaende wapi, kwa sababu watu ni wengi zaidi, na lipi lifanywe wapi, kwa sababu sensa hii sio sensa ya kawaida, ni sensa ya watu na makazi, lakini pia inatazama maendeleo yaliyoko katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini kwamba matokeo ya sensa hii italisaidia bunge kuweza kufanya shughuli zake za kuisimamia na kuishauri serikali kwa ukamilifu. Tunawategemea sana na tunaamini mtayafanya yale ambayo mmeapa hapa na wengine mlisha hapa huko nyuma. Tunawatakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yenu. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa fursa hii ya kuzungumza na umma huu. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa salamu hizo. Mheshimiwa Rais, sasa kwa heshima na taadhima naomba nimkaribishe Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili naye aweze kuzungumza na hadhira hii, lakini pia nimuombe mara baada ya kumaliza hotuba yake aweze kukaribisha ili nawe uweze kuzungumza na hadhira hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Spika Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Balozi Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, natambua pia uwepo wa Comrade Shaka, Katibu Mwenezi wa Itikadi na Siasa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wakuu wa mikoa wote, makatibu tawala wote, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wakuu wa wilaya wa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa serikali na Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, viongozi wa dini mlioko hapa na wanahabari, pamoja na wote ambao wamepata fursa kuja kwenye ukumbi huu. Mheshimiwa Rais, nami niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya na uwezo wa kuwa hapa leo kushuhudia kuapishwa kwa viongozi wenzetu ndani ya serikali, waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa na wakuu wa taasisi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, kifupi kabisa, kwanza niwapongeze waapishwa wote. Mheshimiwa Rais anawafahamu vizuri. Mheshimiwa Rais anawaamini. Mheshimiwa Rais ana mategemeo makubwa kwamba mnakwenda kuungana na timu ya serikali iliyopo kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Imani hiyo inatuunganisha sote watendaji ndani ya serikali kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tushirikiane, tutekeleze yale yote ambayo yameelekezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alivyoeleza kwamba wakuu wa mikoa wote, makatibu tawala wote, kesho watakuwa na session nao. Maelekezo mengi ya msingi ya wizara na majukumu yenu yataelekezwa kesho. Lakini pia kwa kuwa leo baada ya mie Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kusema chochote, atatoa maelekezo. Jukumu letu ni kupokea maelekezo na kuyatekeleza. Malengo ya msingi ni kuwatumikia Watanzania. Ofisi zetu zina jukumu kubwa za kuwatumikia Watanzania. Tukawapokee, tuwasikilize, tupokee changamoto zao na tuwahudumie. Haya ndio yaliyo mbele yetu ili tuweze kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naamini maelekezo ya kesho yatakuwa ni ya jumla, kila mmoja kwenye eneo lake, na naamini tutakwenda kufanya kazi. Nataka niseme kwa niaba ya watumishi wote serikalini, kila mmoja kwa ngazi yake, tunalo jukumu kubwa, na majukumu haya tutapata kupitia miongozo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, nikukaribishe sasa ili uweze kuzungumza na hafla hii, na sisi tuko tayari kupokea maelekezo yako, tayari kwa utekelezaji. Asante sana. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Tukae. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Jaji Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI na mawaziri wengine mliopo, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Kamishna wa Tume ya Maadili, Jaji Mwangesi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, uongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa na mkoa mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na wakuu wa mikoa wengine mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini mliopo nasi, viongozi mbalimbali mliopo, ndugu zangu viongozi mlio hapa leo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nami niungane na wengine kwenye kumshukuru Mungu tujalia siku hii leo kukutana hapa kwa ajili ya kuapishana kwa wale viongozi wapya walioingia kwenye safu. Baada ya shukrani hizo, niwashukuru sana ndugu zetu waliotumikia nafasi mbalimbali ambazo wameacha mkaingia. Niwashukuru kwa mchango wao katika taifa. Wameondoka kwa sababu mbalimbali, lakini niwashukuru wageni waalikwa ambao mmekuja kutuunga hapa. Tungekaa tu sisi hapa tungekuwa wachache sana na pasinge noga hivi. Kwa hiyo karibuni sana. Nichukue fursa hii pia kuwapongeza mlio hapa kwa imani mliopata kutoka serikalini kwamba mnaungana na safu iliyopo ili kuendeleza kulitumikia taifa. Nianze na wakuu wa mikoa. Idadi yetu tunakuwa 26. Mlio hapa leo ni wangapi? 9. 9. Kwa ina maana nafasi 9 tu ndio zimekaa wazi. Na katika 9 wawili ni wanajeshi ambao wametakiwa kwao, na jana nilishawapandisha vyeo kwa meja jenerali nadhani, au kwa majenerali, meja jenerali. Kwa hiyo wanakwenda kutumikia sasa jeshini, na ndio maana nikachukua makanali wawili nikawapandisha ambao walikuwa wakuu wa wilaya, wamekuwa wakuu wa mikoa, na nafasi zao zitajazwa na makanali wengine. Wengine 7 wametoka kwa sababu mbalimbali, lakini wengine tutawatumia kwenye maeneo mengine jinsi tunavyokwenda. Kwa hiyo nawashukuru na niseme kwamba nyinyi 9 ndio ambao mmebahatika kutoka maeneo mlikotoka na kujaza hapo, mkaendelee na kazi ya ukuu wa mkoa. Kuna wamama wawili hapa ambao mlishawahi kuwa wakuu wa mikoa zamani, najua kazi zenu, mmekaa nje nadhani kwa miaka 5 6, na ni imani yangu kwamba hamjasahau. Mtarudi mkafanye kazi kama mlivyokuwa mkifanya kazi. Mwanangu Chalamila, mategemeo yangu umekuwa sasa, akili imetulia. Wewe ni mfanyakazi mzuri lakini mtundu mno. Sasa nilikuacha nje kipindi hicho, nimeamua kukurudisha. Naomba ukakue. Ukue, akili itulie, uende ukafanye kazi ukanisaidie eneo lililopangiwa. Wala hii haina maana kwamba ndio umemaliza, ukikaa hapo umekaa na kuangalia kwa karibu sana. Mwenzetu Bwana Suleiman aliyekuwa kamishna wa magereza, nimeamua kukuleta uraiani. Umetoka jeshini, umeingia kwenye jela, sasa uko uraiani. Angalau uone uraiani kuna nini. Lakini jeshi unaliacha huko ulikotoka. Kule ni uraiani. Kuna kanuni, sheria zake na kila kitu. Nenda kashirikiane na utakao wakuta mkafanye kazi. Hiyo ni kwako pamoja na makanali. Lakini makanali walikuwa wakuu wa wilaya, kwa hiyo wanajua vizuri yaliyoko. Wametoka ngazi ya wilaya wamekwenda ngazi ya mkoa. Kwa hiyo naomba mkafanye kazi. Na makanali hatuwatarajii kuvaa kombati mkiwa wakuu wa mikoa. Kwa hiyo kombati zipumzike mpaka mtakaporudi jeshini. Waliobaki wengine, Serukamba na wengine, ni imani kwamba tumeona mnaweza mkafanya vizuri. Na Wanda nadhani ulikuwa somewhere na Babu ulikuwa DC. Kaona tuwapandishe tuwaweke hapo mlipo. Ni imani yetu kwamba mtakwenda kufanya kazi vizuri. Mbele kuna mambo mengi, la karibu kabisa sensa kama lilivyosemwa, lakini kuna mengine yanakuja kwa uzoefu wenu.
Najua mtakwenda kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hongereni sana, karibuni kazini na kazi iendelee. Marasi hivyo hivyo. Kuna marasi Masanja, Leonard, Kahyarara, Tumbo. Hawa nimewatoa kwenye mawizara, wamekwenda kwenye urasi. Kazi ni zile zile mlizokuwa mkifanya huku na kule ni zile zile. Rasi ni katibu mkuu, katibu mkuu ndio rasi. Huku unatumikia sekta, kule unakwenda kutumikia eneo ambalo rais amekata madaraka na kukuwekeni huko mkatumikie. Kwa hiyo kazi ni zile zile. Lakini kuna ambao walipanda, wengine siwafahamu vizuri, lakini namfahamu Toba. Nilikuja Kagera nikaona kazi ulofanya, nikapata moyo, kasema nadhani unaweza kuwa hapo. Kwa hiyo sasa usiwe mung'unye ukaja kuharibika. Bado una safari ndefu, bado kijana, nafasi ziko nyingi juu. Nenda kafanye kazi. Vivyo hivyo wengine. Unaitwa nani babangu? Bandaka. Ulitoka wapi? Kamishna wa budget, fedha, mipango. Sasa unakuwa rasi. Haya baba, kawajibike vizuri. Na unayefuata Mboya. Ulikuwa wapi? Kamishna wa ubia PPP. Wewe ilikushinda PPP, sasa huku kusikushinde. Huku kusikushinde, nenda kachape kazi huko. Sawa. Kamishna Musa, na wewe ukaonje uraiani kidogo. Ulishatoa contribution yako polisi. Nimesema nalifanyia jeshi review. Kwa hiyo kabla recommendations za review hazijakukumba, nikaona bora uende kwenye urasi. Kwa hiyo nenda katumikie kwenye urasi vizuri. Niwapongeze sana kwa kuaminiwa na majukumu mapya haya. Nina hakika mtaweza. Ndugu zangu, teuzi hizi huwa zinafanywa na naona sura za wakuu wa mikoa wote wako hapa, na nimewabadilisha. Wengi wenu niliwabadilisha, wengine wamebaki vituo hivyo hivyo, na mlibadilishwa kwa sababu aidha kwenda kuongeza nguvu au labda ulipo palikuwa pana nini unapelekwa kwengine, lakini wote mmebadilishwa kwa lengo la kuongeza nguvu katika utendaji. Kwa hiyo nendeni mkafanye kazi. Kuna watu hapa niliwachagua katika maeneo mbalimbali, wakati wanatambulishwa natikisa kichwa, okay, kumbe ndio huyu. Sababu ndivyo teua, naangalia sifa, kafanya kazi miaka mingapi hicho. Kwa hiyo huyu ananitosha kuwa hapa. Kwa nanyi naomba mkafanye kazi vizuri, tuvushe taifa letu. Ndugu zangu, teuzi hizi zinafanywa kwa mamlaka aliyopewa Rais na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na iliyoko mezani kwangu ni Katiba 1977 toleo ya 2005. Kenda ukiangalia sura ya pili sehemu ya kwanza kifungu cha 36(1) mpaka 37(1) kinatoa mamlaka kwa rais kuanzisha ofisi na kufanya teuzi. Lakini unapofanya hivyo, bila shaka hufanyi peke yako, unafanya na watu kadhaa au vyombo mbalimbali. Kwa mfano, mabadiliko ya mwaka huu nilianza na timu yangu ndogo, Waziri Mkuu, katibu wangu kiongozi, katibu mkuu kiongozi, TAMISEMI wenyewe, utumishi. Tulikaa na tukaangalia performance ya kila mmoja wenu, kila mmoja, kila mkoa, na tulireview wakuu wa mikoa, tukaangalia marasi wenu, tukaenda ma-DC, tukaangalia madasi na madedi. Tulitumia siku nzima. Lakini pia nikawaachia kazi wenzangu wakenda wakajifungia huko. Lakini kwa sababu mamlaka haya ya rais ikarudi kwangu sasa, ambapo pia nina vyombo vingine vya kunishauri, nikataka ushauri wa vyombo vingine. Lakini mpaka jina linatoka Ni kazi ya rais kuteua na kuondosha. Kwa hiyo kama kumefanyika vizuri ni mimi nabeba, kumefanyika vibaya ni mimi nabeba. Ninapofanya teuzi hizi siangalii mambo mengine, siangalii kabila la mtu, siangalii rangi ya mtu, anakotoka mtu, siangalii chochote. Naangalia sifa, uwezo, uaminifu wake kwa nchi na serikali hii. Ndicho ninachoangalia. Sasa katika teuzi hizi, kama kuna mtu hakuridhika kwa njia moja au nyingine ile, yanayoniongoza ni hayo. Siangalii makundi, kwa sababu mimi pia sina kundi. Kwa siangalii makundi, na nadhani mkijitizama mlioteuliwa, kama mna makundi yenu huko, mtajikuta kabisa kwamba mko mchanganyiko. Kama kuna kundi la nani, kundi la nani, kundi la nani, mimi nimechagua wenye uwezo, wenye uaminifu na nchi hii, nao hisi watanisaidia, watakwenda kutumikia Watanzania. Sasa nko zetu wale ambao wamekasirishwa na hizi teuzi, tunaomba tu watusamehe. Lakini niseme kwamba uteuzi huu sio mwisho, bado tunaangalia utendaji wa tuliowaweka. Kwa kama ulioletewa hakuridhisha au hakufai, bado tunaangalia utendaji wake, na kama mzuri ataendelea kuwepo na kutumikia taifa hili. Kwa hiyo langu mimi nalofanya ni kuteua Watanzania ambao nahisi hawa tutasaidiana katika kufanya kazi, kuhudumia wananchi, kuleta maendeleo katika taifa hili. Sina vigezo vingine. Mengine hayo kwa mamlaka niliyopewa na katiba siangalii. Naangalia hayo niliyosema: sifa, uwezo wa mtu, loyalty yake kwa taifa hili na nchi hii, na imani yangu kwamba huyu naweza nikafanya naye na akanisaidia tuende vizuri. Kwa hiyo uteuzi huu ni wa rais. Wasaidizi wangu walinisaidia kazi za awali tu, hawamo. Lawama zije kwangu, wao hawamo. Nani muamuzi wa mwisho ni mimi kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ni mimi. Niseme tu jengine kwamba wakati mwingine unamlaumu mtu hafanyi vizuri, performance sio nzuri, lakini tunajisahau na swala la mafunzo, na ndio maana kuanzia kesho kuna mafunzo maalumu ya wakuu wa mikoa yatakuwa yanaendelea. Madhumuni ni kukumbushana kama kuna popote pale tumesahau au hatuelewi au hatujui, ni kukumbushana vipi tunatakiwa kwenda. Mkuu wa mkoa ni nani? Dhamana yako ni nini? Wajibu wako ni nini? Serikali yako inakutarajia utoe huduma kwa kiasi gani? Tutakwenda kukumbushana huko. Waziri Mkuu amesema, na waziri ni kuagize, si kwa wakuu wa mikoa tu, lakini wote watakaoteuliwa, kwa sababu nimesema hapa tumefanya review ya makundi yote, wakuu wa wilaya, madedi, marasi, wote. Kwa hiyo wote tutegemee kuna mabadiliko huko. Kwa hiyo kila wale watakaoingia wafanyiwe mafunzo ya aina watakaofanyiwa wakuu wa mikoa, kila ngazi kwa aina yake ya mafunzo, ili tukumbushane na mtu asiwe na sababu ya kusema sikujua hilo, sikulifahamu hilo. Kwa hiyo nikukumbushe Mheshimiwa Waziri umuhimu wa mafunzo kwa watu wako hawa, hata kama utafanya zono, kwa sababu kuwakusanya wote pahali pamoja kwa siku 4-5, huko nyuma kutakuwa hakuna watu. Lakini kama utakwenda kufanya zono, zoni hii wakimaliza zoni nyingine, wakimaliza zoni nyingine, lakini wote wapate mafunzo na tuepuke vile visingizio. Jambo jingine nataka niwakumbushe, na pengine kwenye mafunzo yenu huko mtaambiwa maana ya kazi iendelee. Maana tunaitikia tu kazi iendelee, lakini inaendelea vipi, kwa viwango gani, kwa spidi gani, hatujiulizi wala hatubodha. Tunaitikia tu kazi iendelee. Sasa hii kazi iendelee kwa viwango vyake. Nadhani hiyo nayo itakwenda kuelezewa huko. Mambo makubwa yanayotaka kuyasema hapa ni mawili. Moja la mapato. Sina mswalie mtume kwenye mapato na matumizi bila shaka. Pesa nyingi tunazileta kwenye mikoa, kwenye wilaya kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Na kuna kipindi nilizungumza, anayetaka kujua rangi yangu achezee hizo pesa. Lakini walijitokeza wanaume wakataka kujaribu, wakaiona rangi halisi. Nasema tena na leo, jamani, kuna pesa nyingi zinashuka huko mawilayani. Pesa zile haziletwi mje mcheze nazo. Pesa zinaletwa kwa ajili ya kusukuma miradi ya maendeleo kwa wananchi: elimu, afya, maji, umeme na mambo kama hayo. Ziende kwa wananchi. Kwa kuwa mkoa mlosava huko nyuma, na washukuru kwamba kwa mikoa ambayo nimewahi kutembelea nimekuta kazi inakwenda, dosari zipo, lakini kazi kubwa imefanywa. Tuna kazi kubwa ya kuitengeneza mikoa yetu, kuiunganisha mikoa na wilaya. Tunatoa pesa nyingi kwa ajili ya ujenzi wa mabarabara. Zile pesa zikatumike. Na nilisema kama kuna haja yoyote ya kuitoa pesa kwenye madhumuni iliyoletewa kupeleka kwenye madhumuni mengine, tuzungumze. Mkoa uandike, tujue kwa nini hiyo pesa inataka itoke hapa inataka kwenda kule. Kinachoonekana, kuna mivutano mikubwa, wakuu wa wilaya, madasi wao na wabunge na madiwani kwa upande mwingine. Mnavutana sana fedha hii kuifanyia maamuzi itumike wapi. Hii fedha inakuja kwenye wilaya, wanaokaa kuijadili iende wapi ni madiwani. Wanakaa kuijadili kuna mradi gani, kuna tatizo wapi, iende wapi. Mkuu wa wilaya unaingia kama mwakilishi wa serikali kuu pale kuangalia yanayojadiliwa na bunge lile dogo la ngazi ile, ndiyo na ya kweli yanakwenda kuleta manufaa kwa wananchi. Kama ndiyo sawa, mnakubaliana na fedha iende haraka. Kuna fedha inakuja, mnakaa nayo kwenye maakaunti, fedha haitumiki. Ukiuliza kuna nini, mvutano, haujulikani mradi ujengwe wapi. Mbunge anasema ujengwe hapa, madiwani wanasema ujengwe kule, au wenyewe madiwani wamegawika, mara lijengwe kule, shule ijengwe kule, soko lijengwe huku. Hiyo fedha imeletwa kwenu, sio kwamba haina matumizi. Huku serikali kuu kuna matumizi makubwa sana. Tunakata, tumeamua kuja kuhudumia wananchi, na ndio maana hiyo fedha nyingi inasogezwa huko kwenu ikahudumie wananchi. Kwa hiyo mkaache hiyo mivutano. Fedha inapokuja atafutwe mtu kama ni mradi, kanuni zipo, sheria zipo, maelekezo yapo, nini kifanyike, apatikane contractor, mradi ujengwe. Lakini mnakaa na fedha, mnavutana. Unapouliza mradi ambao ulikuwa ujengwe mwaka huu unaisha mwakani, mwaka wa fedha unaokuja. Unaona tu vibarua kuhaulisha fedha, sio kupeleka kwenye mradi mwingine, tunaomba hizi ziwe refenced ziingie kwenye mwaka mwingine. Kwa nini zimebaki? Hakuna sababu ya maana, watu wamevutana. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, mwende mkahudumie wananchi, mkahudumie wananchi, lakini fedha inayokuja ikatumike inavyopaswa. Lakini niseme kwamba TAMISEMI ndio watumiaji wakubwa sana wa fedha inayokusanywa ndani ya nchi hii. Nyingi sana inakwenda TAMISEMI. Lakini ukiangalia kinachotoka TAMISEMI kuja serikali kubwa Ni kidogo sana sana sana. Waziri amesema mmekiuka viwango vya ukusanyaji. Aliponipa hiyo taarifa nikamwambia waziri, inabidi tukae kureview viwango mlivyojipangia, na hakika mnaweza kukusanya nyingi zaidi ya hizo mlizokusanya. Viwango mlivyojipangia ni vidogo mno kwa kuangalia mazoea ya nyuma, lakini tukipanga viwango vingine kwa mujibu wa uwezo wa maeneo yetu, hiyo pesa inakusanyika. Na kama kweli wote tutakwenda kwa nia moja kuziba mianya, tukusanye fedha, hiyo fedha inakusanyika. Kwa hiyo hilo ni eneo la pili, makusanyo ya mapato. Na wapongeza kwamba mwaka huu viwango tuliojiwekea mwaka jana mmevuka 103%, lakini kuna kazi nyingine ya kwenda kukusanya mapato. Mapato yakusanywe. Tunapokusanya mapato yale madogo madogo mnayoyalilia tunaweza tukayafanyia kazi. Kwa mfano, juzi nilikuwa na kilio cha waziri wa TAMISEMI, ananiambia magari kwa wakuu wangu wa wilaya. Nikamwambia unalia na magari ya wakuu wa wilaya, mimi nalia na magari ya mawaziri wangu hawana. Waziri anakwenda safari ndefu, gari inakohoa mara tatu njiani, mpaka aibu, akishuka tu anatoa namba kwanza ili sijulikane gari gani. Ni kwa sababu tumeamua kuhudumia wananchi na kukata matumizi huku juu. Kwa fedha zinavyokuja, sio kwamba hazina matumizi huku juu, zina matumizi, lakini tukikusanya zaidi tutahudumia wananchi na tutanunua magari, tutanunua na mambo mengine ambayo tunayahitaji kwa ajili ya kuendesha kazi zetu. Kwa hiyo nihimize sana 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 ukusanyaji wa mapato, lakini pia kufanya review ya vile viwango tunavyojiwekea vya ukusanyaji wa mapato. Nina mfano, kuna halmashauri moja Morogoro ndani huko, sijui kunaitwaje, Malinyi, sijui wapi huko ndani, walikuwa wanakusanya mapato kidogo sana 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 sana. Ameingia mkuu wa mkoa mpya, tumepeleka DC mpya na viongozi wengine, na lengo ilikuwa ni kukusanya mapato. Halmashauri ile imekusanya mapato na imeweza kusaidia ujenzi wa hospitali ya wilaya. Halmashauri moja iko ndani huko Malinyi imeweza kufanya hivyo. Sasa kama wa Malinyi kule kaziba mianya yote na kaweza, kwa nini wengine msiweze? Na wengine mko kwenye maeneo mazuri tu, kuna madini, kuna migodi, sijui kuna nini, hivyo kilimo nini, kuna vitu vingi tu, lakini fedha haikusanyi. Sasa kama Malinyi aliweza, kale kabinti kangu kule kiliweza, na mwingine yoyote anaweza. Kwa nendeni kasimamieni mapato ya kusanya. Na la pili nitaka kusema ni huduma kwa wananchi. Ndugu zangu wa Tanzania, ni sisi na tunahudumia Watanzania wenzetu. Nendeni mkawahudumie kwa moyo safi na kwa akili yako aliyokupa Mungu. Huna pengine pa kuhudumia, ni Tanzania hii hii. Na ukifanya vizuri, Mungu naye anakunyanyua na kupeleka pazuri. Ni kweli. Na ukifanya vibaya, iko tu siku ubaya wako utajulikana na utaadhirika. Lakini ukifanya vizuri, Mungu anakupeleka pazuri. Nendeni kahudumieni watu. Katiba yetu imeruhusu rais kutoa mamlaka na kuigawa nchi vipande vipande, na kutoa mamlaka kwa watu anaowaamini, kuwakabidhi hivyo vipande vya nchi ili wakaviendeshe. Wewe kama mkuu wa mkoa ndiyo mkuu wa hilo eneo. Madaraka yote, mamlaka yote ya hilo eneo ni yako. Walioko hapo chini ndani ya eneo hilo ni wako. Nenda kawasimamie. Nataka nikwambie ni rais hana rafiki. Kwa na mwakilishi wa rais katika eneo lile asiwe na rafiki. Rafiki yake ni yule anayeitumikia nchi, ni yule anayefanya kazi, ni yule anayetoa huduma kwa wananchi. Huyo ndio rafiki yako.
Lakini kwenda kutengeneza syndicate ya marafiki, mkakaa huko choma nyama, kula nyama, piga maji, halafu kazi kwa wananchi hakuna, hiyo haikubaliki. Hatukuwateua mkafanye hayo, tumewateua mkahudumie wananchi. Ndugu zangu, kama rais halali, wewe usingizi unautoa wapi? Wewe usingizi unautoa wapi? Mimi mnanitilia message saa 8 9 usiku, na ikiingia tunajibu. Hiyo manake nini? Kwamba sikulala. Sasa wewe usingizi unautoa wapi? Twendeni tukahudumieni wananchi. Wananchi hawa wanataka huduma zetu, ndipo watakapojenga imani na nyinyi au na sisi pamoja na mimi. Sasa kama upo pahali umeaminiwa, umekaa, lakini lengo lako mimi sitafanya vizuri hapa kwa sababu nikifanya vizuri sifa itakwenda. Iko siku utaadhirika ndugu yangu, iko siku utaadhirika, tutakujua na utatupisha pembeni. Kwa hiyo niwaombe sana, tunakwenda tukahudumie wananchi. Chalamila upo? Upo? Haya. Wale wanaokuja na mabango sasa kawaambieni tena, andikeni tu. Japo maneno gani nyie andikeni tu, njoni nayo kesho. Yakija mabango manake wananchi wanalalamika. Na kama wananchi wanalalamika, wewe niliyekuamini kwenye hilo eneo hufanyi kazi yako. Practice ni kwamba ukisikia kiongozi anakuja, waziri mkuu anakuja, mapema mnasurvey mabango, mnayakusanya, mnayaweka huko. Mnawanyima wananchi mdomo wa kusemea. Kama hutaki mabango, nenda kafanye kazi yako. Mwananchi akija na bango, ile ndio mdomo wake wa kulalamika, hana mwingine. Mdomo wake mwingine mbunge. Mbunge inategemea anataka kusema nini bungeni, anataka kuacha nini bungeni. Lakini akiona hasemewi, mdomo wake ni hilo bango kiongozi anapokwenda. Sasa mimi nilisema sitaki kuona mabango kwa maana kwamba mwende mkafanye kazi zenu. Mkifanya kazi zenu mwananchi hatakuja na bango. Lakini kama kuna bango kwenye eneo, ina maana viongozi kule hamkufanya kazi zenu. Na ile ndio njia pekee mwananchi anaweza kusema. Kwa hiyo niwaombe sana, nendeni kahudumikieni wananchi. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwashukuru wote waliokuja kuwa nasi hapa katika sherehe hii. Niwapongeze mlioteuliwa, lakini pongezi hizi zisiwalevye, pamoja na wakuu wa mikoa na marasi kule ambao mmerudi kwenye nafasi zenu au mmebadilishwa, mmepelekwa kwengine. Ni kuaminiwa na kuombeni, kafanyeni kazi zenu. Kwa wale wa mashirika, ukweli ni kwamba mashirika yetu hayafanyi vizuri, hayafanyi vizuri, machache sana yanayofanya vizuri. Kwa hiyo tumewapeleka huko, kasimamieni mashirika yafanye vizuri. Mimi najua miaka iliyopita kuna kipindi maalumu mashirika lazima yatoe dividend, na kwa sababu hayakuwa yana perform, wengi wenu mliingia mabenki huko mkakopa, mkaingia wapi mkakopa, mradi unalinda kibarua chako, unapeleka cheki tarehe fulani, cheki hii hapa, shirika limecontribute, lakini kumbe uzalishaji ni zero. Kwa hiyo muende mkazalishe, kasimamieni mashirika. Lakini ila mashirika tutalifanyia kazi yake maalum na tutaitana siku maalum kwa wale watakaobahatika kupata imani ya kuendesha mashirika yaliyokuwepo. Kwa hiyo nyinyi ambao mmekuja leo kwa ajili ya kiapo, nendeni kasimamieni. Wengine wala sijajua mlikuwa hamjaapa, tayari na malalamiko yenu na kuwapa mlikuwa hamjaapa. Kwa hiyo chochote ulichokuwa ukifanya kajirekebishe. Kajirekebishe. Kajirekebishe ili angalau basi upate miezi 6 7. Kwa sababu kama unafanya vibaya, nilisema sitashauti na mtu, nitaondoa tu na kuweka mwingine. Kwa hiyo kajirekebisheni, kafanyeni kazi zenu vizuri. Baada ya kusema hayo, niwashukuru, asanteni sana. Tumepangiwa chakula hapa, nadhani utaratibu utaendelea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na tutahitimisha Zoezi letu lilikuwa kwa kupata picha za kumbukumbu, Mheshimiwa Rais, picha za kumbukumbu. Naam. Viongozi tunaomba tutoke nje ambapo nitawatangazia utaratibu wa picha hizo, ambapo Mheshimiwa Rais nasi ataungana nasi, na tangazo la mwisho nitalitoa nje maana baada ya kumaliza kupiga picha hizo za kumbukumbu. Viongozi wote naomba sasa tuweze kutoka nje ili tuweze kujipanga kwa ajili ya picha. Asanteni.